Mashia yake, anapolitaka jambo hakuna wa kuzuia. Alimchukua Musa, Allah akajalia mapenzi ya mke wa Firaun kumpenda Musa. Alipochukuliwa Musa alayhi salatu wassalam akapelekwa kwa Firaun, mke wa Firaun alisemaje? La taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Simuue bana, kitoto kwanza kizuri hiki na nini, huenda akatusaidia au akawa ni mtoto wetu. Akalelewa pale mpaka akakuwa, kisha akaondoka akarudi baada ya maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni sababu ya kuangamia kwa Firaun. Kwa hiyo tunarudi kwa Mtume sala sallam, tumesema katika hali zote mbili alionyesha udhalili wake mbele ya Allah. Alipofiwa na ami yake Abu Talib, ndani ya mwaka huo huo akafa mke wake Bi Khadija. Ukifahamu Abu Talib namna alivyokuwa ni muhimili wa Mtume katika dawa, lakini mama Khadija naye alikuwa ni mfadhili mkubwa wa dawa ya Mtume kwa sababu alikuwa tajiri. Lakini pia alikuwa ni mke mwenye kumliwaza na kumuondosha stress zote Mtume sallam. Akirudi nyumbani anapata utulivu, anapewa maneno ya kumpa nguvu. Usikate tamaa, Allah ataridhihirisha jambo hili, Allah hawezi kukutelekeza. Anakutana na maneno mazuri. Kwa mnasaba huu, unapokuwa umebeba majukumu mazito ya umma, unahitaji upate muhimili uliokuwa mzuri wa kukuwezesha kuyabeba hayo. Kuna kisa kimoja nimepata kuisikia katika vinywa vya baadhi ya mashekhe kwamba kulikuwa na shekhe mmoja alikuwa ni khatibu mzuri, watu wakawa wanamsifu mashallah kwa hotuba zake nzuri zenye kuathiri na nini. Mke wake akasikia yale maneno akasema, huyo sio wa kusifiwa, wa kusifiwa ni mimi, kwa sababu hotuba zile nzuri mnazosifia naziandaa mimi. Ah, haiwezekani, wewe unamwandalia shekhe bana, haiwezekani. Sema nitaonyesha kwamba naandaa mimi. Hebu subirini hutuba ya Ijumaa inayokuja. Kabla ya Ijumaa akamvuruga ukweli wa kumvuruga mpaka anapanda mimbari akabaki amma baad, amma baad, maudhui imepotea. Amma baad, anakumbuka stress zile za nyumbani na mambo, hutuba ikapotea. Akamwambia, je, si nilikwambieni sijamuandalia hutuba, ndio maana leo mmesikia hutuba kama ile. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa umebeba majukumu mazito, unahitaji uwe na mhimili uliokuwa imara wa kukusapoti katika jambo zito, hasa katika masala ya umma. Mama Khadija alikuwa ni nguzo kubwa kwa Mtume sallam. Angalia, Allah anampa mtihani Mtume sallam, kaondokewa na ammi yake Abu Talib. Hajakaa sawa nani? Mke wake Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Mpaka ukaitwa mwaka ule kwa Mtume sallama amul huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haikuishia hapo. Wale ambao alikuwa anawategemea kama nguzo kwake katika dawa yake wameondoka, huzuni zikaongezeka. Wakati bado anafikiria itakuwaje dawa yake, nani atasimama pamoja naye, aliamua Mtume kutoka Maka akenda Taif. Wacha niende zangu Taif, huenda nitapata watu watakaoitika na kuisapoti dawa yangu iendelee. Yaliyomkuta Taif mnayajua. Akakutana na maudhi mengine, ni pigo juu ya pigo, pigo juu ya pigo. Kwa sisi ungesema sasa bora niache tu dawa, sasa haya matatizo yameongezeka, tatizo juu ya tatizo basi bana, mimi bora niachane na haya mambo, nifanye mambo mengine, nibaki tu muumini wa kawaida kama wengine, nitaswali na nini basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachotuthibitishia alionyesha udhalili wake kwa Allah katika mazingira magumu kama haya, imeripotiwa katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam at-Tabarani. Taban, baadhi ya ulama wanasema riwaya hii ina udhaifu kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Ibn Ishaq ambaye wanasema ni mudallis, lakini baadhi ya wapokezi wengine katika riwaya hii ni watu ambao thiqat. Imenukuliwa katika vitabu vya sira Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anarudi baada ya haya matatizo yaliyomkuta akitoka Taif, alifika pahala akakaa kwenye kivuli, kisha akaanza kumuomba Allah. Sikiliza maneno aliyataja Mtume, yanaonyesha kukata tamaa au yanaonyesha udhalili kwa Allah. Ndio pale tuliposema alikuwa ni mdhalilifu kwa Allah katika hali zote mbili, wakati wa matatizo na wakati wa raha. Mfano huu ni wakati wa matatizo. Alikaa pahala kisha akaanza kumuomba Allah, akasema: Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta arhamur rahimin ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni au ila ba'idin au ila qaribin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakin afiyatuka hiya awsa'u li a'udhu biwajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah an yanzila bi ghadabuka aw yahilla alayya sakhtuka laka al-utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Yatadarra'u baina yaday Allah, anaonyesha udhalilifu wake mbele ya Allah. Alinyanyua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamshtakia Allah yaliyomkuta, anamwambia: ewe Mola wangu, inni ashku ilaika dha'fa quwwati, nashtakia kwako Mola wangu udhaifu wangu, sina nguvu, wa qillata hilati, na mimi sina hila, sina ujanja wa kuyakabili haya yaliyonikuta, wa hawani ala nnas, na ninashtakia kwako Mola wangu hali ya watu kuniona mimi ni mtu hayin, sina thamani, mtu dhalili, sina maana, nashtakia kwako ya Allah. Ya arhamar rahimin, ewe Mola wangu mwenye huruma kuliko yoyote yule mwenye huruma. Ila man takiluni, ewe Mola wangu unaniacha kwa nani, au unanitelekeza ili niwe mgeni wa nani? Ila aduwin malaktahu amri, ya Allah, unanitelekeza kwa adui ambaye pengine umempa mamlaka ya kuniadhibu. Au ila qaribin malaktahu amri, aduu anayetajwa hapa ni watu wa Taif. Kaenda Mtume sallama Taif kwa nia njema kuwaongoa, ndivyo sivyo? Kakutana na raddatu fi'li iliyokuwa mbaya. Au ila qaribin malaktahu amri, watu wa karibu yake wa Makka pia wamemkataa. Sasa watu wangu wamenikataa Mola wangu, na huku nilikokwenda pengine nitapata nusra, nao pia wamenishambulia na kuniangamiza. Lakini illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, kama haujanikasirikia Mola wangu mimi sijali kwa yale yaliyonikuta. Angalia maneno yalivyokuwa mazito. Nachelea tu kwamba haya yaliyonikuta labda umenikasirikia, lakini kama hujanikasirikia sijali kwa haya yaliyonitokea. Ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, isipokuwa msamaha wako Mola wangu kwangu mimi ndiyo jambo ambalo ni kubwa, ndiyo tamaa yangu na ndiyo hamu yangu kwamba Mola wangu unisamehe kama itakuwa nimekosea. Dua ni ndefu, lakini mwisho anamalizia anasema Mtume sallama, wala haula wala quwwata illa bika, nathibitisha Mola wangu sina hila na wala sina nguvu isipokuwa kwa kukutegemea wewe Mola wangu. Haya ndiyo maombi aliyoomba katika hali ya udhaifu na udhalilifu na matatizo. Haya, chukua mfano wa pili. Wakati alipokuwa na nguvu, ana uwezo sasa, ni wakati gani? Tukio la Fathu Makkah. Wakati Mtume sallama amerudi Madina katika hijra, daula ya Kiislamu imepata nguvu, amekuja sasa na jeshi kuufungua mji wa Makka kwa watu ambao walimfukuza wakamuondoa katika hali ya udhalili, ndivyo sivyo? Sasa leo Allah amempa nguvu, amekuja na jeshi, ana uwezo, watu waliomfukuza na kumdhalilisha wamenyenyekea, wameinama, mpaka anawauliza madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hebu niambieni, mnadhani leo mimi kwa hayo mnayoyajua mlionifanyia, mnadhani leo mimi nitafanyaje?
Mnadhani labda hukumu yangu mimi kwenu nyinyi itakuwaje leo? Sema akhun karim wabnu akhin karim, bana sisi tunataraji kheri, wewe ni ndugu mwema, mtoto wa ndugu yetu bana, wewe hauwezi kutufanyia mabaya. Wamesahau mabaya waliyomfanyia. Lakini watu wa sira wanaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia Makka yaumu fathi Makka akiwa katika hali ya udhalilifu, ameinamisha kichwa chake, wanasema mpaka kidevu chake kinakaribia kumgusa mnyama wake. Amejifunga kiremba cheusi, ameinama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Makka kwa udhalilifu. Yaqra'u surata al-fath inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ila akhir al-ayat. Hakuonyesha kwamba sasa leo na sisi ni siku yetu, tutakuchinje chinjeni na hivi na hivi, la. Mpaka wale watu wa Maka walikuwa wanaulizana, baadhi wanasema al-yawmu yawmul malhama, leo bwana, siku ya leo Muhammad na jeshi lake, leo ni siku ya chinja chinja. Wakawa wanajibu wanasema la, al-yawmu yawmul marhama, sio malhama, yaumul marhama, leo ni siku ya huruma na msamaha. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza mnadhani mimi nitalipiza vipi? Bana wewe tunataraji kheri, ndugu yetu, mtoto wa ndugu yetu, aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru, nendeni mko huru. Hapa pia tunapata somo la kujidhalilisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, kuonyesha udhalili katika hali ya nini? Fi halati alquwa, wakati ya nguvu una nguvu una wepesi, bado vile vile wewe ni dhalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kam nahnu bihajatin ila hadhihi alibada alazima, ni kiasi gani sisi leo hii tuna haja, tunahitajia ibada hii kubwa, alkhudu' watadhallul walinkisaru baina yaday Allah, kuonyesha udhalili wetu na unyenyekevu wetu mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo hii tunaishi, hatuwezi tukasema zama tulizonazo na magumu tunayoyapitia yameshinda yale ya nyuma, la, lakini tunaweza kusema yamekaribia. Kianzia matatizo yako tu binafsi, wewe kama wewe, kila mmoja yani katika sisi, ya kwako tu ulionayo, ya familia yako unayoyaona kwenye familia yako, haya ya umma wa Kiislamu na udhalili tulionao, sikwambii kwenye nchi yetu, duniani, ulimwenguni, hali ya Uislamu ilivyo. Ina maana sisi tuna haja zaidi ya kunyenyekea na kurudi kwa Allah. Wallahi, ufumbuzi pekee ni sisi kujitambua na kujua kwamba waman nasru illa min indillah, nusra haiwi isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lau kama kila mmoja katika sisi akajua kwamba huenda mimi ndiyo sababu ya kuchelewa nusura ya Uislamu, huenda mimi nachangia kuchelewa nusura ya Uislamu, mambo wallahi yangebadilika. Lakini kwa kuwa kila mmoja ananyosha kidole fulani, leo hii tukiulizana hapa, mnadhani kwa nini tunakwama? Majibu yatakuja, mashehe bana, tatizo ni mashehe, mashehe ndio wanatukwamisha. Mwingine atasema tatizo ni matajiri wenye pesa, hawa bana, hawa ndio matatizo. Hakuna anaweza kasema mimi naweza nikawa ni tatizo, kwa sababu kila mmoja hajasimama kwenye nafasi yake vile ilivyo, au uongo? Kisha swali ukamaliza, unaona wewe ni Muislamu mu'min 100% ka imani Abi Bakari wa Umar. Kitekeleza swala tano, unaona wewe na Abu Bakari mko level moja, swala tu. Lakini hiyo swala yenyewe ikoje? Hebu ikague, ndio ile, sio hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah tabaraka wa taala ni swala zima la kujidhalilisha na kunyenyekea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na kumuonyesha Allah kwamba nahnu fuqara'un ilaina. Hivi ndivyo Allah anavyosema, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah ndivyo anavyosema katika Qur'ani, enyi watu nyinyi ni mafakiri, nyinyi ni wahitaji kwa Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid, na Allah ndiye tajiri mwenye kuhimidiwa. Ibada hii ikimakinika kwenye nyoyo zetu, tutaona mabadiliko makubwa hata katika maisha yetu ya kiutendaji, katika ibada zetu tutaona mabadiliko makubwa. Ibada zitatujenga, na ibada zikishatujenga zitabadilisha mwenendo wetu. Huu ndio ukweli. Kwani ndugu zangu, tunaswali swala tano, walillahi alhamdu, lakini hebu kagua tabia yako. Hatusemi uongo, tunasema uongo. Hatufanyi udanganyifu, ghishi katika biashara zetu, tunafanya. Nyoyo zetu hazikubeba hasadi na chuki na bughdha, zimebeba. Wewe kague yale maradhi ya nafsi yote tunayo, sio mimi msemaji wala unanisikiliza. Kwa hiyo bado nyoyo zetu zinaumwa. Nyoyo zikipona, wallahi utaona mabadiliko. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo yanayohitaji kujikagua ndugu zangu ni yale maradhi ya nyoyo, amradhul qulub. Na kila mmoja ni mgonjwa, anahitaji aukague moyo wake na afanye sababu za kujitibu, kama tunavyokwenda mbio kujitibu viwilili vyetu. Ukipata homa unawahi kwenda maabara kupima au hospitali. Ukiumwa sijui tumbo unawahi. Nyoyo zetu zinaumwa, mbona hatutaki kuzitibu? Mimi nikupeni homework. Nendeni kila mmoja akarejee maradhi ya nyoyo. Inawezekana hatuyajui. Kagugo tu. Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tukamilishe sehemu kidogo iliyosalia ya darasa yetu katika kuelezea ibada hii adhima min ibadati alqulub, ibada hii kubwa miongoni mwa ibada za moyo, ibada ya kunyenyekea na kuonyesha udhalilifu wetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, ambayo kama tulivyoeleza mwanzo ni sababu miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tumetaja kidogo miongoni mwa faida za kupendwa na Allah pindi Allah anapokupenda. Madha lau ahabbaka Allah, nini utapata lau kama Allah atakupenda? Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni hadithi al-Qudsi, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba Allah anapompenda mja wake, katika jumla ya natija na faida anazozipata huwa anamuhifadhia na kumlinda na kumlindia viungo vyake. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Mtume anasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudsi kwamba kadiri ambavyo mja wangu anazidi kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, ambazo leo hii ni wachache miongoni mwetu ambao tunadumisha ibada za sunna ambazo ni sababu ya kupendwa na Allah. Haachi mtu kuwa anajikurubisha kwangu kwa ibada za sunna mpaka ninampenda. Nikishampenda na kuwa mimi ndiyo jicho lake, ndiyo sikio lake, ndiyo mkono wake na ndiyo mguu wake. Nini maana yake?
Allah anavihifadhi viungo hivi. Jicho halitotazama haram, sikio halitosikiliza haram, mkono na mguu havitokwenda katika haram. Wala in sa'alani, na fauka ya hivyo asema atakaponiomba nitamjibu. Sisi shida zetu tunapo pa kuzielekeza kama sio kwa Allah, hakuna kwingine. Lakini tutengeneze mazingira ya kukubaliwa sasa maombi yetu tukiomba. Miongoni mwa sababu ni kuzidisha ibada za sunna. Wala inista'adhani la u'idhannahu, akinitaka hifadhi na ulinzi nitamlinda. Sasa ibada hii, laqad dhakara lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametutajia Mtume sallallahu alayhi wasallama halatan faridatan lilinkisari walkhudhu'i wadhulli lillah, hali ambayo ni ya kipekee. Mtume ametutajia hali ambayo ni ya kipekee ya mtu kunyenyekea na kudhalilika mbele ya Allah. Ni hali gani hiyo? Halatu sujud, wakati mtu anapokuwa katika nini? Katika sujud. Maeneo haya au eneo hili ni eneo la kipekee. Kwanza kwa Muislamu, tunapokuwa katika swala tunatambua annana nunaji rabbana, tunazungumza na nani? Na Mola wetu mlezi. Lakini ndani ya swala unazungumza na Mola mlezi, bado kuna eneo ambalo upo karibu zaidi na Allah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun, eneo ambalo mja yuko karibu zaidi na Mola wake ni pale anapokuwa katika sujud. Fa akthiru min ad-du'a, kithirisheni sana hapo kumuomba Allah. Kwa hiyo ukijaliwa ukasimama usiku katika swala zako za sunna, kwa sababu hauna anayemsalisha na hauna haraka, itumie nafasi hiyo kuonyesha udhalilifu wako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na katika hadithi nyingine ni hadithi ya Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, anasema kuntu abitu ma'a rasulillah. Huyu sahaba anasema nilikuwa nalala pamoja na mtume, yani nyumbani kwake. Fa ataituhu biwadu'ihi wa hajatihi, siku moja nikamletea mtume sala sallam chombo chenye maji ili ashike udhu. Yani akawa anamhudumia mtume, anamtumikia, na ni sharafu kumtumikia mtume. Watu wanaona fahari kuwatumikia binadamu wenzao tena wa kawaida. Fakaifa unapokuwa wewe ni mtumishi wa mtume wa Allah. Kwa hiyo watu walikuwa wakishindana kumtumikia mtume sallam. Anasema huyu bwana, faqala li, siku moja mtume sallallahu alayhi wasallam akanipa fursa moja ya pekee, akasema kuniambia, sal, hebu omba shida yako. Kama ambavyo unaweza ukawa pengine umekutana na mkubwa fulani katika wakubwa wa kidunia au tajiri, akaamua tu kukutunuku, kwambia sema chochote unachotaka, unahitaji nini nikusaidie. Na ni mtu mashallah, unaona hata nikisema anipe B moja anaweza. Sasa huyu sahaba anaulizwa na mtume, sal, omba, eleza jambo lako unalotaka. Anajua huyu mtume akimwambia Allah ni kun fayakun, ndivyo sivyo? Kwa sababu mtume dua yake haina pazia. Ilikuwa mimi na wewe tungeomba nini? Hii fursa hii, uko na mtume anakuambia bana, mimi nataka nikupe zawadi, niambie unachotaka nimwambie Mungu akupe. Ya Rasulullah, mali ya Rasulullah, na mimi niwe ni tajiri mkubwa katika matajiri wenye kutajika hapa duniani. Huyu bwana anasema faqultu, subhanallah, angalieni bu'du nadharihim, yani walivyokuwa na muono wa mbali zaidi kuliko sisi.
Fakultu, nikasema as'aluka murafaqataka fil janna ya Allah. Yeye aliona mbali, hakuiona dunia, aliona mbali. Akasema ya Rasulallah, mimi ombi langu kwako, kama unaniwakilisha kwa Allah, naomba nisuhubiane na wewe peponi. La ilaha illa Allah. As'aluka murafaqataka fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena, aw ghaira dhalik, una lingine tofauti na hilo? Yani anampa fursa ya pili, yani kana kwamba anaambia hilo umepata, una lingine? Huyu bwana kwa kuwa alhadafu indahu wadih, malengo yake makuu yanajulikana. Moja katika changamoto tulizonazo Waislamu ni kwamba hatujui malengo, yani hatujaainisha malengo. Na moja katika mambo ambayo wanafahamu watu ambao ni wataalamu na wamesoma, kama haujaainisha lengo unaweza ukatathmini. Yani unafanya jambo lakini malengo hujayaainisha. Alhadafu indaka ghairu wadih. Mfano umekutana na mtu rafiki yako, chukua mfano huu, unaweza ukatuweka wazi zaidi kwamba unakutana na mtu ni rafiki yako, ana begi, yuko stand. Bwana unaenda wapi? Anasema mimi nasafiri. Mashaallah, unasafiri unaenda wapi? Hata sijui naenda wapi. Anasafiri lakini hajui anakokwenda. Yaani huyu anafanya jambo ambalo ye malengo kwake hayako wazi. Sasa malengo ya Muislamu mu'min ni mwisho, point yake ya mwisho, apate radhi za Allah, aingie peponi. Haya ndiyo malengo makuu. Dunia sio kwamba tuipe mgongo, la, lakini hii ni sababu tu, na ukiipata dunia iwe ni sababu ya kukufikisha katika lengo lako kuu ambalo ni nini? Pepo. Na ndio maana utaitoa dunia ikufikishe katika lengo kuu. Lakini kuna wengine bila aksi, lengo lake ni dunia, akhera Mungu atajua. Sasa huyu bwana alipoulizwa, awa ghaira dhalika, kwani una lengo, yani unahitajia kingine baada ya hiki? Yule bwana alimwambia, huwa dhaka ya Rasulallah. Anasema mimi langu ni hilo tu, sina lingine, sihitaji lingine, mimi nataka murafaqataka fil janna, niwe na wewe peponi, basi inanitosha. Mtume alimwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, ukilitaka hilo basi nisaidie, yani mimi nitakusaidia, lakini na wewe sasa unisapoti katika kukufikishia au kukufikisha katika lengo lako, bikathrati sujudi, kwa wingi wa kusujudu, kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, manake swala za sunna bidhati. Lakini lil asafi shadid, kwa bahati mbaya sana, na kila mmoja miongoni mwetu anaijua nafsi yake gani. Hebu jaribu kujitazama wewe kwa swala za sunna ukoje? Yaani ile muashir, mshale wako unavyosoma katika ibada za sunna, asilimia zile zilivyo katika swala za sunna. Kila mmoja anaifahamu nafsi yake na anayo majibu yake. Malizie kwa kusema, wakati mtu anapokuwa katika sijda, ndio pale ambapo yuko karibu zaidi na Allah, na hapo ndiyo pahala ambapo pa kuonyesha udhalilifu zaidi, kwa sababu aslan Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu, miongoni mwa viungo ambavyo amevitukuza Allah ni uso, na ndio maana akatutaka hiki kiungo ambacho amekitukuza ukiweke chini kumdhalilikia Allah tabaraka wa taala, umsujudie Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo udhalilifu wetu uwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na shida zetu zote tuzielekeze kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala amesema maneno katika kitabu Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasema wa'lam anna su'ala Allahi ta'ala duna khalqihi huwal muta'ayyin. Namalizia na maneno haya, tambua na uzingatie kwamba kumuomba Allah tabaraka wa taala ndiyo jambo linalotakiwa, kumuomba ye peke yake pasina yoyote katika waja wake, hilo ndio jambo linalotakiwa. Lianna su'ala fihi idharu dhulli min as-sa'ili wal maskana wal hajatu wal iftiqar, kwa sababu asli ya kuomba, mtu anapoomba, katika kitendo cha kuomba ndani yake kuna udhalilifu, ndivyo sivyo? Kuomba ni kudhalilika. Kwa hiyo kama kuomba ni kudhalilika, asli mwanadamu anatakiwa amdhalilikie nani? Allah tabarak wa taala. Wa fihi al-i'tirafu biqudrati al-mas'ul ala daf'i hadha ad-darar. Wakati unapoomba, kitendo cha wewe kuomba kinaonyesha kwamba unatambua kwamba huyu ninayemuomba ana uwezo. Sasa kama ndivyo, kuna nani mwenye uwezo kuliko Allah tabarak wa taala? Hakuna. Wa nailil matlub, na mwenye kuomba anakuwa na tamaa kubwa ya kufanikisha hicho alichokiomba. Wala yasluhu dhullu wal iftiqar illa lillahi wahda. Kwa hiyo kudhalilika na kuonyesha uhitaji hakutakiwi kuwa isipokuwa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Wa hadhihi haqiqatul ibada, na hii ndiyo hasa lubu na kina cha ibada. Leo tutaishia hapa nukta hii au pointi hii ya ngapi? Ya saba, miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah, al-inkisar baina yaday Allah, kudhalilika na kunyenyekea kwa Allah, waftiqaruhu ilayhi, na kuonyesha uhitaji wetu kwake Allah tabarak wa taala. Na tumesema kwamba hii ni ibada ya moyo, na moyo unazo ibada, inatakiwa tutilie ihtimam sana upande huo. Kwa machache ambayo tumeyazungumza yatakuwa yametupanua kidogo kufahamu nini maana ya kudhalilika, na huu udhalili ni ibada kubwa kuliko ibada hata za viungo. Mwisho ninamuomba Allah tabarak wa taala atunufaishe kwa haya ambayo tumeyasikia, na atujalie tuwe ni wanyenyekevu mbele yake Allah tabarak wa taala, na atujalie matendo yetu yawe na ikhlas, na atuhitimishe na mwisho uliokuwa mwema. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad, wa jazakumullahu khaira.